Kwa sababu mmesikia gavana wetu hapa akisema tuko na cities tano Kenya. City ya mwisho ama mji wa mwisho kufanywa city ilikuwa ni mji wa Eldoret. Ile city ambayo inafuata ni city ya Meru. Mnanielewa? Ile city ambayo inafuata ni Meru City. Na ili tuwe na Meru City, nimeambia gavana na bunge la Meru wafanye mambo, na mimi nitafanya maneno, si ndio? Na kati ya maneno lazima nifanye ili Meru ipate city status, ni kuhakikisha kwamba tunajenga barabara ya kutosha pale Meru Town. Tayari serikali ya Kenya tumetoa zaidi ya bilioni 5 na ndugu zetu wa World Bank, kilomita 17 including bypass ya pale Meru Town. Tunangojea mambo madogo na World Bank ndio tuweze kuja kutengeneza hiyo barabara pale Meru ikae sawa sawa, ndio iwe city ya sita ya Jamhuri ya Kenya. Vile vile mumesikia vile imesemekana hapa, ili pale kuwe na city ya sawa sawa lazima tujenge soko ya kisasa, na ndio sababu hiyo tumewapatia milioni 800 kujenga soko pale Gakoromone, na tuhakikisha kwamba Meru hiyo inasimama vizuri, ndio tuweze kuwa na city pale. Na kwa sababu city inakuja Meru, mimi pia najipanga kuwe na State House hapo Meru. Ala, kwani mnafikiri kutakuwa na city hapo na mimi nichelewe? Si lazima niwe hapo karibu? Si mmesikia hawa viongozi wanasema nikuja hapa siku 3? Nyinyi mnataka nikuje siku 3 nilale kwa hoteli? Si nitafute nyumba ya kulala hapo? Sasa nimeambia watu yangu kabla ya Disemba kuwe na State Lodge hapa Meru, mahali ambayo sasa tutakuja tupange mambo ya eneo hii yote, Meru, Tharaka Nithi, Isiolo, hii dunia yote hii, mimi nitakuwa nakaa hapa nipange mambo yenu. Hawa ndugu zangu viongozi wamesema kuhusu mambo ya stima, na mimi niko hapa na PS wangu Bwana Wachira, PS wangu wa mambo ya stima. Hii Meru tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 2 kuunganisha wananchi 26,000 kwenye huduma ya stima, kwa sababu tunajua bado kuna manyumba nyingi haina stima. Tunaelewana? Na huyu PS wangu ako hapa, hiyo ndio kazi yake nimempatia. Sasa mimi, nyinyi mnanishangaza ati kuna mtu hapa anakuja kukata miti ya stima, eh? Ati kuturudisha nyuma. Huyo mtu pengine amerogwa, kwa sababu haiwezekani wakati tunafanya harakati ya kuunganisha wananchi zaidi, ati kuna mtu hapa amekuja sijui anatoka wapi, ati anakuja kukata miti ya stima, ati kuweka watu tena kwa giza. Mimi nataka niwaambie hawa watu, kama kuna mtu amefanya hiyo maneno, huyo mtu atakutana na mimi, kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani ya kwamba as we tunaongeza wale ambao hawana stima, ati wale wako na stima kuna mwingine anarudisha nyuma. So Bwana Wachira, wewe na waziri wako murekebishe hiyo mambo mara moja. Msiporekebisha, mimi nitarekebisha mwenyewe, na nikirekebisha mwenyewe mtapata cha mtema kuni. Sijui kama tunaelewana jameni, tuko pamoja? Ile kazi mimi nataka iendelee hii Meru ni watu zaidi kupatiwa stima, na tayari tumeweka pesa ya serikali 2 billion shillings for Meru County, na tunataka tuunganishe manyumba zingine 26,000 kwa mambo hiyo ya huduma ya stima.